Haujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunawakaribisha katika matangazo ya leo na jina langu ni Mary Mgawe. Baada ya muda mfupi tutaungana na waandishi kutoka maeneo mengine ulimwenguni ili tupate kukuhabarisha zaidi. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizokuwa nazo siku ya leo. Ukraine imesema leo kwamba Moscow imekataa kuruhusu huduma za kibinadamu kuokoa maelfu ya raia waliokwama katika maeneo yenye mashambulizi, wakati pande zinazopingana zikishindwa kufanya chochote katika mazungumzo ya ngazi ya juu tangu Russia ilipovamia Ukraine. Naam, tunaanza na taarifa kwamba Ukraine imesema leo kuwa Moscow imekataa kuruhusu huduma za kibinadamu kuokoa maelfu ya raia waliokwama katika maeneo yenye mashambulizi, wakati pande zinazopingana zikishindwa kufanya chochote katika mazungumzo ya ngazi ya juu tangu Russia ilipovamia Ukraine. Vita vya Russia nchini Ukraine vinaingia wiki ya tatu huku kukiwa hakuna malengo yoyote yaliyofikiwa, wakati ambapo maelfu ya raia wanauawa, zaidi ya watu milioni 2 wamekuwa wakimbizi na maelfu wamekwama katika miji iliyozingirwa na mashambulizi, huku mabomu yakiendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amekutana na mwenzake wa Russia Sergei Lavrov nchini Uturuki, lakini amesema hakuna ahadi yoyote iliyotolewa na yeye kusitisha mashambulizi ili misaada iweze kuwafikia raia, ikiwemo Kiev ambayo inahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu kuondoa maelfu ya watu waliokwama katika eneo la bandari lililozingirwa la Mariupol. Kwenye mkutano na waandishi wa habari wakati huo huo kwenye chumba tofauti, Lavrov hakuonyesha ishara zozote za maridhiano, akirudia madai ya Russia kwamba Ukraine kusalimisha silaha zake na kukubali hali ya kutoegemea upande wowote. Amesema Kiev inaonekana kutaka mikutano, basi tu ilikuwepo mikutano, na kwamba sitisho la mapigano halikutakiwa kuwa kwenye ajenda katika mazungumzo ya Uturuki. Na tukitoka hapo tunaelekea katika habari nyingine. Wa Ukraine wanaomba wapatiwe silaha zaidi ili kuilinda nchi yao kutokana na mashambulizi ya takriban wiki mbili baada ya majeshi ya Russia kuivamia nchi hiyo. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa Pentagon Karabab.
Hata mahospitali hayako salama kutokana na mashambulizi ya anga nchini Ukraine. Hii ilikuwa ni hospitali ya watoto iliyopo katika mji wa kusini wa bandari wa Mariupol. Bomu limeacha shimo kubwa sana la mita kadhaa hapo. Majeshi ya Russia yameuzunguka mji huo na makundi ya kutetea haki yanasema mbinu za kuzingira zilizofanyika huko zimewacha wakazi bila ya maji kwenye mabomba na umeme kwa siku kadhaa.
And Russia's relentless bombardment
Russia imekuwa ikifanya mashambulizi ya mabomu mfululizo, ikiwa pamoja na raia kukimbia, kuwazuia watu kuondoka kwa usalama kutokana na hali ilivyo mbaya ambayo wameisababisha.
that they've created.
Makamu Rais wa Marekani Kamala Harris amesafiri kwenda Poland ambako Pentagon imepeleka betri mbili za makombora aina ya Patriot ili kumlinda mshirika wa NATO. Rais wa Ukraine amewaomba washirika wake kuweka marufuku ya kutorusha ndege na kuwapatia ndege zaidi za kivita zilizotengenezwa Russia ili jeshi lake liweze kuzitumia kuwalinda raia kutokana na mashambulizi ya Russia.
Це ж не пінг-понг.
Hii inahusu maisha ya watu. Tunaomba mfanye maamuzi haraka, msihamishe majukumu, tuleteeni ndege za kivita.
Відповідальність. Відправте нам літаки.
Marekani imelikataa ombi kutoka kwa mshirika wa NATO Poland la kupeleka ndege zake zote za kivita MiG-29 kwenye kituo cha Marekani nchini Ujerumani na kusema ni hatari kubwa kwa marubani wa Marekani kusafirisha ndege hizo kwenda Ukraine.
We need to be careful about every decision we make,
Tunahitaji kuwa waangalifu kuhusu kila uamuzi tunaofanya ambao tuhakikishe kuwa hautasambaza hali iwe mbaya zaidi.
escalation worse.
Maafisa wa Marekani wanasema wataendelea kushauriana na wenzao wa Poland wakati Marekani inapeleka mamilioni ya dola za misaada na silaha kwa Ukraine. Wakati Pentagon imesema inaongeza ndege si njia yenye tija ya kusaidia kulinda anga ya Ukraine, Marekani imepeleka Stinger, mfumo wa kupambana na ndege kama huu. Uingereza nayo hivi sasa inasema itatoa mifumo ya ulinzi wa makombora kutoka ardhini kwenda angani kwa ajili ya Ukraine.
So we believe
Kwa hiyo tunaamini kwamba njia bora ya kukabiliana na hili tishio ni kuwasaidia wa Ukraine na mifumo ya ulinzi ya Starstreak ambayo tutawapa.
Wiki mbili za vita, wa Ukraine wengi wanajificha chini ya ardhi wakitumaini kuwa ulinzi wao utatosha kuwaweka salama na hai. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na tukielekea huko Congo DRC, tume ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa MONUSCO imesema kwa sasa inatafakari kuhusu ombi la nchi ya Ukraine kuomba askari wake walioko UN barani Africa kurudi nyumbani, wakiwemo 250 walioko DRC kwenye tume ya MONUSCO kuondoka na vifaa vyao vya kivita. Akizungumza na Sauti ya Amerika kwa njia ya simu, Mathias Gillmann amesema, msemaji wa MONUSCO nchini DRC, amesema Umoja wa Mataifa unazungumza na viongozi wa Ukraine kuhusu namna askari hao watakavyoondoka na athari itakazosababisha katika operesheni za UN. Amesema lakini wao kama tume hawana sababu ya kukubali ama kukataa kikosi hicho cha Ukraine kuondoka DRC. Bwana Gillmann ameongeza kusema kuwa Kongo kama taifa ina haki za kuomba askari wake wasio wa MONUSCO kuamua. Askari wengi wa Ukraine walioko DRC wengi ni marubani wakiwa na helikopta za kivita na zile za kusaidia kufanya kazi za Umoja wa Mataifa. Elimu ya teknolojia ya roboti katika shule za umma za chekechea Mombasa inaendelea kuonyesha mafanikio katika mwaka wake wa kwanza. Programu hii inaibua matumaini ya elimu inayotarajiwa kuenezwa katika sehemu nyingine za nchi. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, anatuarifu zaidi.
Ni katika ukumbi wa kitalii wa Mama Ngina Mombasa ambapo wanafunzi kutoka shule tano za jijini Mombasa wanashindana kubaini nani ana ujuzi zaidi katika programu ya robotics. Kwa mwaka mzima sasa wamekuwa chini ya programu maalum ya kujifunza masomo ya robotics ijulikanayo kama coding. Wanatumia elimu waliopata kuunda mifano ya mashini za aina tofauti.
Nimeshangazwa na hao watoto. Tujue kuwa hii ni program ya watoto miaka 4 mpaka 6. Wao wameweza kuja kuonyesha skills zao. Leo hapa wameonyesha teamwork. Teamwork inamaanisha kuwa watoto wanaweza kuja pamoja na kila mtu akashika sehemu yake na kuunganisha na robot. So kulikuwa na ile discipline pia na kulikuwa na ile leadership skills ambayo wameonyesha. Hii program tunajua kuwa ni ya science ambayo hapo ndani leo wametengeneza ile elephant, ile elephant trunk, na hiyo ni science. Kuna technology kuunganisha hizo components zifanye, hiyo ni technology. Na kuna engineering kutoka hapo, kwa sababu kuna engineering ile mambo ya kuunganisha hizi components za robots, na kuna maths kwa sababu kila component iko na namba yake.
Takriban wanafunzi 30,000 wa shule za chekechea wanahusishwa kwenye programu hii ya robotics. Matumaini yaliyopo ni kuandaa wanafunzi hawa kuweza kukabiliana na teknolojia ya siku za usoni na kusaidia taifa lao. Wadau wakiwemo wawakilishi kutoka vyuo vikuu na pia idara ya mawasiliano Kenya CCK wanapendekeza mpango huu kuingizwa rasmi katika mtaala wa elimu ya sasa ya CBC Kenya.
Mambo ya artificial intelligence, sijui hiyo niseme nini kwa Kiswahili, mambo ya robotics, hii mambo yote tunaona iko kwa curriculum ya university, kuanzia diploma, degree na pia kwa PhD na masters program. Kwa hivyo imeentrenchiwa kwa curriculum yetu, lakini nafurahia kuona leo especially mambo ya hii mudo ya CBC imeweza ku-entrench mambo ya robotics, kwa sababu curriculum ikidevelopiwa, wanafunzi wakifika pale university itakuwa rahisi kwao.
Programu hii inatarajiwa kupanuka zaidi ikizingatiwa Mombasa ni kituo kilicho na kampuni nyingi za mikonga ya mtandao. Mikonga hii itapunguza gharama ya elimu hii. Kwa sasa, wadau wa mradi huu wamebuni sera wakilenga kueneza elimu hiyo hadi madarasa ya juu katika shule za umma. Beatrice ni mzazi wa mwanafunzi bora katika mashindano hayo ambayo pia yalizingatia kuwapa nafasi wasichana.
Zamani nilikuwa natamani mtoto wangu akuwe daktari, lakini baada ya hii nimemwachilia, manake nimeona interest yake iko kwa hii robotics, iko kwa engineering.
Ni mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa programu hii ya robotics kwa shule za umma za chekechea hapa Mombasa. Mafanikio ni pamoja na kutambulika barani Africa. Kuna haja ya ufadhili zaidi kwa watoto wengi Kenya. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Kazi nzuri Salma Mohamed. Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika hapa Washington Bureau, na mpisha Kenneth Bwire akuletea habari nyingine zinazoendelea ulimwenguni.
Kampuni ya Google imeingia makubaliano na viongozi wa kitamaduni nchini Mali kuweka katika mfumo wa dijitali maelfu ya vitabu vya kale kutoka mji wa Timbuktu.
Vitabu hivyo vya kale vimekuwa katika hatari ya kutoweka kutokana na mapigano ya kisiasa kaskazini mwa Mali. Maktaba mbili katika mji wa Timbuktu ziliharibiwa kwa moto baada ya wapiganaji wa Kiislamu kuziteketeza mnamo mwaka 2013. Mpango huo wa kuweka maandishi hayo katika mfumo wa dijitali umezinduliwa leo Alhamisi, ikiwa ni sehemu ya kazi ya miaka 7 ambayo imefanywa kulinda kumbukumbu hizo za maandishi kuhusu hesabati na sayansi. Zaidi ya kurasa 40,000 za vitabu hivyo zitapatikana kwenye internet. Mali imesema kwamba itachunguza ripoti za kutoweka kwa raia kadhaa wa Mauritania waliokuwa nchini Mali, tukio ambalo limesababisha mvutano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili za Afrika Magharibi. Mauritania imemuita balozi wa Mali na kulalamikia kile imetaja kama kunyanyaswa kwa raia wake waliokuwa nchini Mali na wanajeshi wa Mali. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Mauritania, hata hivyo, haijatoa maelezo zaidi kuhusu madai hayo dhidi ya wanajeshi wa Mali au idadi ya raia wake ambao hawajulikani walipo. Serikali ya Mali kupitia kwa msemaji wake Abdoulaye Maiga imesema kwamba itachunguza madai hayo na kwamba itatuma wajumbe wa ngazi ya juu mjini Nouakchott, Mauritania katika siku zijazo kwa mazungumzo. Mali inategemea sana Mauritania kwa sababu mipaka na jirani zake imefungwa kutokana na vikwazo ilivyowekewa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS mwezi Januari. Mauritania sio mwanachama wa ECOWAS. Gabon imetangaza kuondoa amri ya kutotoka nje usiku pamoja na amri ya kusitishwa kwa shughuli za kawaida kutokana na janga la virusi vya korona. Tangazo hilo limetolewa na rais wa nchi hiyo katika hotuba kuhusu hali ya taifa iliyopeperushwa moja kwa moja kupitia Facebook. Nchi hiyo ya Afrika ya Kati ndiyo imekuwa na kipindi kirefu zaidi ya Afrika cha kutekeleza marufuku ya shughuli za kawaida ili kukabiliana na janga la virusi vya korona. Maandamano yamefanyika mara kadhaa kupinga amri hizo za serikali ambazo zimetekelezwa kwa muda wa miaka miwili. Kulingana na shirika la afya duniani, asilimia 13 ya watu nchini Gabon wamepokea chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona, lakini Rais Ali Bongo amesema kwamba asilimia 25 ya watu wamepokea chanjo hiyo na kwamba maambukizi yamepungua kwa kiasi kikubwa, watu 10 wakiripotiwa kuambukizwa korona kwa siku nchini humo. Na serikali ya Kenya imewaweka swara aina ya Mountain Bongo katika hifadhi maalum ili kuwaondoa katika hatari ya kutoweka kabisa. Kundi la swara hao watano wakiwemo wawili wa kiume wamewekwa katika hifadhi maalum karibu na mlima Kenya. Wanyama hao wanapatikana nchini Kenya pekee katika mazingira yao halisi. Inaaminika kuna chini ya swara hao 100 walio hai hii leo. Waziri wa Utalii Najib Balala amesema kwamba kila mwaka swara 10 wa Mountain Bongo watakuwa wakihamishiwa katika makundi ya swara watano au sita hadi katika makao salama. Watakaopelekwa katika hifadhi salama watachaguliwa kutoka kwa wale wenye uwezo wa kuzaana na kuruhusiwa kutangamana na wenzao ili wazae zaidi. Maafisa wa Kenya wana matumaini kwamba idadi ya swara hao itaongezeka na kufikia 750 ifikapo mwaka 2050.
Naam, ulikuwa unatazama matangazo mengine ya habari nyingine zilizojitokeza kwingineko ulimwenguni. Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunapumzika kidogo kwa sekunde chache tu, na tutakaporejea tutaelekea Ufaransa ambako wananchi wanajiandaa na uchaguzi mkuu. Tutaangalia wakimbizi wanasema nini kule. Usiondoke kando ya televisheni yako, na vilevile katika sehemu yetu ya pili siku ya leo tutakuwa na taarifa za burudani, lakini vilevile tutakuwa na taarifa za michezo.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya burudani na michezo ya bao huko Senegal. Uchaguzi mkuu nchini Ufaransa unatarajiwa kufanyika mwezi ujao, huku wahamiaji wakijiandaa kupiga kura katika kipindi kigumu cha maisha yao kutokana na janga la korona. Abdu Shakur Abud ameandaa taarifa hii na hapa anatueleza.
Sur les 4 400 000.
Eric Zemmour, mwanasiasa mgeni katika siasa za Ufaransa, ni mwandishi habari wa zamani aliyehukumiwa kwa kuchochea chuki za kikabila na amewavutia wafuasi wa mwanasiasa wa muda mrefu wa mrengo wa kulia Marine Le Pen anayeongoza sera za kupambana na uhamiaji. Kumekuwepo na maandamano katika miji kadhaa kumpinga Zemmour kufanya kampeni zake katika miji hiyo. Kulingana na uchunguzi wa maoni, yuko nafasi ya 4 nyuma ya Rais Macron pamoja na Valerie Pecresse, mgombea wa kihafidhina, na Le Pen. Zemmour anatoa hoja kwamba sura ya Ufaransa inabadilika kwa haraka na kitambulisho cha Ufaransa kitabadilika na kuchukuliwa na wahamiaji na Waislamu. Hata hivyo, wahamiaji wa Kiafrika katika mtaa mashuhuri wa Barbès mjini Paris unaofahamika siku hizi kama Little Africa, wakazi wake wanasema wameshazoea na matamshi hayo ambayo yanaonekana yakijitokeza kila wakati wa uchaguzi wa rais ili kuwavutia wapiga kura wa mrengo wa kulia. Janine Flore ni mmiliki duka anayeishi Ufaransa kwa miaka 20 sasa akiwa na vijana wawili. Anasema wahamiaji mwishowe daima wamekuwa wakionewa kama ndio wamesababisha matatizo ya Ufaransa, wakificha matatizo ya kweli yanayokabili nchi hiyo.
J'ai comme impression que tous les problèmes de la France
Ninahisi kwamba matatizo ya Ufaransa yanatuangukia sisi kwa hakika. Sifahamu kwa nini. Sifahamu kwa nini wanatulenga sisi. Kuna matatizo mengi hapa nchini na wanatulaumu sisi. Lakini kwa vyovyote vile ndiyo hali ilivyo, hatuna njia nyingine. Tupo hapa, tunaishi kama tuwezavyo na kuwalea watoto wetu wamezaliwa hapa. Ningelipendelea tuzungumze juu ya matatizo ya kweli ya Ufaransa kama umasikini na jinsi ya watu wa tabaka lenye mapato ya juu wanavyoishi vyema kuliko walio wengi, na kuacha kutulaumu sisi kwa kila kitu.
Naye Sisoko Banfa kutoka Senegal anayeishi Ufaransa kwa miaka 40 hivi sasa anasema wahamiaji ni sehemu muhimu katika taifa hilo.
Non, moi, je ne pense pas, parce que la France vit avec l'étranger.
Ninadhani Ufaransa inafanya kazi kwa msaada wa wahamiaji. Tunaishi kwa pamoja. Tumekuwa pamoja na Wafaransa kwa karne kadhaa, na hivyo Wafaransa hawawezi kufanya chochote bila wahamiaji na wahamiaji hawawezi kuishi bila Wafaransa. Kwa hivyo tunalazimika kufahamiana tukiwa na mipango kabambe ambayo itakuwa na faida kwa nchi hii.
Hayo si mambo ambayo wagombea wa mrengo wa kulia wenye kuchukia wahamiaji wanatilia manani, na hivyo Ryan Mbara kutoka Congo ana ujumbe maalum kwa Zemmour.
Par rapport à M. Zemmour, je vais juste lui dire que
Kwa Bwana Zemmour ninataka kumwambia kumheshimu kila mtu, yaani heshima, umoja na upendo ndio muhimu zaidi. Neno la mhamiaji halibidi kuwepo katika lugha ya binadamu. Hayo ndiyo maoni yangu.
Licha ya maneno makali kwenye kampeni na hata ghasia katika baadhi ya sehemu, ukweli wa mambo ni tofauti kabisa, kwani katika kila mtaa wa Ufaransa kuna sehemu kubwa ya wahamiaji kutoka pembe mbalimbali za dunia. Hata hivyo, idadi ya wahamiaji wanaoingia nchini Ufaransa imepunguka kulingana na sehemu nyingi za Ulaya au katika mataifa tajiri duniani. Francois Heran, mtaalamu wa masuala ya uhamiaji, anasema takwimu zinaonyesha kwamba hali ya uhamiaji Ufaransa ni ya kawaida na ya wastani, akiongeza kusema kwamba kwa hakika nchi hiyo haina wahamiaji kupindukia kama inavyomulikwa na wanaochukia wageni. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Wiki hii katika Washington Bureau, Rais wa Marekani Joe Biden atangaza kusitisha kuagiza mafuta ya nishati kutoka Russia. Usikose ungana nasi katika Washington Bureau.
Usikose kuangalia Maisha na Afya wiki hii, ambapo tunazungumzia maambukizi ya HIV kwa mama kwenda kwa mtoto. Yote hayo unayapata kupitia VOA Swahili.
Barabara kabisa, VOA Swahili, habari zisizoegemea upande wowote. Kama kawaida, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunakuwa na taarifa za burudani na Harrison Kamau ametuandalia yale yanayotamba kwenye ulimwengu wa burudani hivi leo.
Mwaka wa 2020, mcheza filamu maarufu kutoka Australia Rebel Wilson alisafiri kutoka nchini kwake ili kutoa tuzo ya director bora zaidi kwenye tuzo za filamu za BAFTA. Wakati wa hafla hiyo, Wilson alitoa hotuba yenye ucheshi huku akizungumzia ukosefu wa wanawake kwenye kitengo hicho pamoja na kuomboleza filamu ya Cats iliyofeli vibaya sana kwenye box office. Basi weekend hii msanii huyo anajikuta yuko tena kwenye tuzo za BAFTA kwenye ukumbi wa Royal Albert mjini London. Hivi ndivyo alivyosema kuhusu jukumu alilotwikwa kwenye hafla hiyo mwaka huu.
I mean, I'm very pumped, very pumped for Sunday, for the BAFTAs, but definitely like a
Nina hamasa kubwa kuhusu hafla ya Jumapili ya BAFTA, ingawa pia nina wasiwasi kidogo kutokana na kuwa ni hafla inayofanyika moja kwa moja. Nimekuwa nikifikiria kuhusu ucheshi na mambo kama hayo ambayo sijawahi kuyasema mbele ya watu hapo awali. Najua wanasubiri kwa hamasa kubwa.
Mcheza filamu kutoka Uhispania Penelope Cruz anasherehekea uteuzi wake wa nne wa tuzo za Oscar, wakati mwaka huu mambo yakiwa mazuri zaidi kwa kuwa anaandamana na mume wake ambaye pia ni mcheza filamu Javier Bardem. Cruz ameteuliwa kwenye kitengo cha mwigizaji bora zaidi mwanamke kutokana na uigizaji wake kwenye movie ya Pedro Almodovar ya Parallel Mothers, ikiwa filamu yake ya saba chini ya director huyo. Filamu nyingine alizoshiriki ni pamoja na Broken Embraces ya mwaka wa 2009 pamoja na Volver ya mwaka wa 2006 miongoni mwa nyingine. Cruz aliwahi kupata tuzo ya msaidizi bora zaidi mwanamke kutokana na filamu ya Vicky Cristina Barcelona ya Woody Allen.
That's why the news of the nomination were
Taarifa za uteuzi ziligusa hisia zangu sana kwa sasa kutokana na kuwa kwenye movie moja na Pedro ikiwa kwa lugha ya Kihispania. Inasisimua kuona mambo yanavyobadilika kila mwaka, wakati filamu za lugha tofauti zikiongezwa kwenye vitengo tofauti vya tuzo hizo. Sio tu filamu bora zaidi ya kigeni, lakini sasa filamu kutoka kokote inaweza kuteuliwa kwenye kitengo chochote. Hilo halikuwa likifanyika katika miaka ya nyuma.
any of the categories, and a few years ago that was much harder, and to feel part of that, like I have felt this time, or when I was nominated for Volver, another movie in Spanish with Pedro.
Wakati mzozo kutokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine ukiendelea, aliyekuwa mshindi wa tuzo ya Miss Ukraine mwaka wa 2018 Veronica Didusenko Jumanne amesimulia kuhusu safari yake kutoka mjini Kiev huku akiandamana na mwanaye wa kiume mwenye umri wa miaka 7 baada ya uvamizi huo. Veronica ambaye sasa amekimbilia mjini Los Angeles hapa Marekani amesema kwamba waliamshwa na milio ya mabomu katika siku ya kwanza ya shambulizi na mara moja wakajiunga na maelfu ya wengine waliokuwa wakikimbilia usalama wao.
It was horrible because so many children and their mothers trying to
Hali ilikuwa mbaya sana wakati maelfu ya watoto wakiandamana na wazazi wao wakijitahidi kufika kwenye mpaka wa Ukraine, ikiwa safari ambayo huchukua hadi siku 4 kwa gari.
Na kampuni ya fasheni ya Shiatsu Chen mwanzoni mwa wiki kupitia video fupi kwenye mitandao imeonyesha mavazi yake ya mwaka huu kwenye wiki ya fasheni ya Paris. Kulingana na taarifa kwa wanahabari, mavazi ya mwaka huu yana design za kupendeza, baadhi zikiwa na muonekano wa moshi na mwanga kutokana na moto, huku zikiwa zenye shepu tofauti.
Barabara kabisa michezo. Na basi tukiendelea na michezo ya basketball Africa, huko Dakar, Senegal, timu ya Reg ya Rwanda jana ilipata ushindi mwingine dhidi ya timu ya Slack ya Guinea kwa jumla ya pointi 83-81. Sunday Shomari anatuarifu zaidi.
Anthony Miller Jr. wa Snack anapachika kikapu cha pointi 2 wakati mchezo ukiendelea katika robo ya kwanza. Mbaye anatumbukiza mpira wavuni kwa mkono mmoja kupunguza uongozi wa Slack hadi pointi 2. Eli Kaije wa Rwanda anatoa asisti kwa Walker ambaye anapachika pointi 2 na kufikisha mchezo sare mpaka mapumziko. Thomas Jr. anafunga pointi 3 na kuendeleza uongozi wa Rwanda.
Naam, na katika mchezo wa pili hapo jana timu ya AS Sali ya Morocco ilipata ushindi wake wa kwanza dhidi ya CFV da Beira ya Msumbiji kwa jumla ya pointi 95-84 na kuwekea matumaini yao katika michuano hiyo. Sunday Shomari anatupa taarifa ya mtanange huo.
Kukosa kuingiza pointi 3 kwa timu ya Beira kunampelekea Stoglin kukimbilia mpira na kuweka nyavuni katika kota ya kwanza.
You could just how fast they quickly
Pasi kutoka kwa Massa inamtayarisha Kuraichi kupachika pointi 3 na kuifanya AS Sal kuwa mbele.
get her thoughts about that fine three-pointer from out wide, Usher.
Kennedy wa Beira anapachika pointi 3 kutoka kwenye kona baada ya pasi kutoka kwa Onwasor na kuiweka AS Sal mbele. Onwasor anaingia tena kwenye ubao wa matokeo na kusalia karibu ndani ya pointi 5 katika dakika za mwisho za kota ya kwanza. Van Stoglin anapachika pointi nyingine 3 kutoka kwenye mzunguko.
My word.
Jermel Kennedy anafanikiwa kuchukua mpira na unaishia kwa Onwasor kuipa Beira uongozi mapema katika kota ya tatu. Stoglin anaingiza kikapu kingine ili kuiweka AS Sal karibu. Stoglin anakamata mpira wa rebound wa Beira waliokosa kufunga na kwenda kupachika pointi nyingine upande wa pili na kupelekea ushindani wa karibu katika kota ya nne. Bokicho anapachika pointi 3 baada ya pasi kutoka kwa Stoglin na kuiweka AS Sal mbele kwa pointi 7 mwishoni mwa kota ya nne. Pointi 3 nyingine kutoka kwa Bokicho zinahakikishia AS Sal ushindi wa kwanza katika kanda hiyo kwa jumla ya pointi 95 kwa 84. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Kazi nzuri Sande. Basi na baada ya michezo ndio tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kwa siku ya leo kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi sana uendelee kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine ikiwa ni pamoja na Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Basi tuonane tena kesho panapo majaliwa. Usiache kutembelea mitandao yangu ya Facebook, Twitter na Instagram. Tuonane kesho.